Mkuu wa Mkoa wa Manyara Mheshimiwa Makongoro Nyerere ameeleza kuwa baada ya kuteuliwa kushika wadhifa wa kuongoza mkoa huo, alianza kuelezwa matatizo kabla ya hata kufika mkoani humo. Akizungumza akiwa wilayani Kiteto mkoani Manyara, kwanza anaeleza jinsi alivyopata taarifa hizo.
Nilipoteuliwa kuwa mkuu wa mkoa, kwanza sikuamini. Sasa mambo yanavyokwenda, mara nimeitwa Ikulu, mara unaapishwa. Bwana, haya mambo kweli vipi? Hapa bwana, mimi naitwa Musa, mimi ndio rasi, naomba kujitambulisha, lakini taarifa niliyo nayo kwa sasa hivi kuna bweni limeungua, sijui ilikuwa Kiteto, sijui wapi. Kwa huu mziki ndio unaanza. Namaliza, natoka nje, nakutana na Musa mwingine huyu Mgogosi. Bwana, mimi ndio Musa, gari yako ndio hii hapa. Nikiangalia RC MNR. MNR si ndio Manyara? Mtume na gari. Baadaye mkirikiti naye anakuja ananikabidhi, alafu mimi nabaki katikati ya kiwanja, yeye anakwenda pembezoni kabisa kwa kiwanja. Hey! Kwa hiyo nilifurahi na tulishaanza kupanga kazi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Manyara ameeleza kuwa kutokana na mabadiliko ya uongozi katika mkoa wake, hasa katika nyanja mbalimbali, yalianza kumchanganya, na hapa anaeleza.
Huyu ndio Mama Carolina Mtapula. Umepata rasi mzuri kweli. Mimi kimoyo moyo, wewe unajuaje? Lakini sasa hutaki kuvuruga, au sio? Lakini sasa nimegundua nimepata rasi mzuri kweli.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto Abdalla Bundara anaeleza changamoto za barabara, huku katibu wa CCM wilaya ya Kiteto Bwana Muhina naye akaeleza juu ya changamoto kuhusiana na swala la mipaka.
Maana hiki ndio kipindi cha kiangazi, watu waweze kujua kwamba hawatakiwi walime kwenye hifadhi za barabara ili baadaye na mifugo iweze kupita. Kwa hiyo itolewe maelekezo kwa maandishi ili jambo lile likafanyiwe na mikutano hiyo na sasa liletwe kwa mkurugenzi na kwa mkuu wa wilaya.
Kwa pamoja na taarifa zote ambazo umekwishapewa juu ya jambo hili, lakini sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaomba tutilie mkazo na msisitizo mkubwa kwamba swala la Mkungunero limekuwa ni donda ndugu.
Mkuu wa Mkoa wa Manyara akizungumza na wananchi wilayani Kiteto anasema atahakikisha kuwa changamoto zilizopo Kiteto na mkoa wa Manyara kwa ujumla zinatatuliwa. Nikiripotia Sayari ya Iman toka wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Amadi.